Unasikiliza JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.
Na wanawake wenzangu ambao yani jinsia ya kike tunasikia uchungu.
Mm. Mm.
Na nasikia uchungu kwa sababu gani? Ni kwa sababu matukio ya watoto wa kike kuuliwa yamekuwa mengi.
Mm. Yeah, yeah.
Sasa hivi watoto wa kike wanauliwa vibaya mno bila sababu zenye hazieleweki.
Yeah.
Ima mtu ameuliwa na boyfriend, ama mtu amekuja anatekwa nyara, amewekwa kwa gari yenye haijulikani, anatafutwa, baada ya siku kadhaa mtoto wa kike anapatikana amekufa.
Mm.
Ni visa vya kusikitisha sana. Mimi kama mtoto wa kike na feel siko safe katika nchi yangu mimi mwenyewe.
Yeah. Mm.
Siko safe.
Yeah.
Na sijui kwa nini visa kama hivi vinatokea. Kuna wale ambao inasemekana wanauliwa na maboyfriend zao ama wanauliwa na mabwana zao.
Yeah.
Wewe mtoto wa kiume, kama imefikia mahali umeona umechoka na mtoto wa mtu, wacha kila mtu afuate njia yake.
Mm-hmm. Yeah.
Mwambie bwana yeye hapa tumekaa lakini naona hii relationship haiwezi work.
Mm.
Rudi kwenu, ama hata kama hauishi naye lakini mwambie tu we fuata maisha yako na mimi nifuate maisha yangu.
Yeah.
Kumuua mtoto wa mtu, kumtoa uhai mtoto wa mtu ni kosa kubwa. Huyu ni mama, huyu ni dada, ni dada wa mtu.
Hata sijui mtu. Naam. Mm.
Mi Peter nasikia vibaya.
Pia mimi nasikia vibaya kwa sababu wale ni dada zetu, kitu cha kwanza.
Mhm.
Alafu kitu kingine ni kwa nini yani unamuua mtu alafu na si kumuua tu unamkatakata.
Mm.
Ya unapata mtu anapatikana amekatwakatwa mkono uko kando, kichwa kiko kando.
Mhm.
Sasa sijajua shida huwa ni nini. Lakini si wanawake tu peke yake, kuna pia wanaume huwa wanashawishiwa na wenzao kwenda katika pengine sehemu za kujivinjari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye unapata yule jamaa pengine amekuita sherehe, alikuwa na nia mbaya na wewe.
Mhm.
Pengine wanafanya zile zinaitwa ni human trafficking.
Mhm.
Yeah. Hizo mambo na kuuza sehemu za watu.
Mhm.
Unapata mtu amekuwa na njama ya kutafuta figo pengine ama macho.
Mhm.
So unajua ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana.
Mhm. Unasikia vina bei sana.
So yeah, vina bei sana. Kitu kama kidney hapo haikosi mita zako kadhaa.
Mhm.
Yeah.
Lakini kulingana na habari ambazo zimekuwa zikisambaa of late ni vifo vya watoto wa kike.
Naam.
Yaani watoto wa kike wamekuwa wanaangamizwa, watoto wa kike wanapotezwa.
Mm.
Yaani ni visa ambavyo kiukweli sijui chanzo chake ni nini wala sijui kwa nini inakuwa hivyo mpaka inafikia mahali kwamba yeyote yule ambaye ana jinsia ya kike ana feel hayuko salama.
Mm. Yeah.
Ni visa ambavyo vinasikitisha kwa kweli.
Alafu ukizingatia kwamba hawa ambao wanawafanyia ni watu ambao wanajuana nao, si eti ni stranger.
Mm, mm, mm.
Ni mtu umetoka naye, alafu baadaye unasikia alitoka na mtu fulani.
Mhm. Mhm.
Haya, baadaye amepatikana mtaa mwingine tofauti kabisa, amechinjwa.
Mhm.
Yani inakuwa yani inasikitisha sana.
Inafika mahali sasa unashindwa yani unajiuliza ni muamini nani?
Na.
Yaani unafaa kumwamini nani? Kwa sababu kama uko mahali lakini una feel hauko safe, kuna mtu mwenye anauliwa na mpenzi wake ama mtu anauliwa na mara nyingi ni wapenzi, masuala ya mapenzi ndo yanafikisha mtu kufanya hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia hata kuna watu ambao wako ndani ya ndoa kabisa wanauliwa na mabwana zao, bwana anaua mama na watoto wake, ama alafu baadaye yeye mwenyewe anajitoa uhai.
Mm. Mm.
Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Yaani ni kwamba ni ugumu wa maisha umefikisha hapo. Sasa watu hawajua mental health, ndio ambao mental health is very important kwa sababu kama akili haijatulia vizuri unapata unafanya maamuzi ambayo si ya sawa.
Mm. Mm. Yeah.
Ehe, ni maamuzi ambayo si ya sawa.
Mm.
Na ndio maana sasa mimi nataka pia msikilizaji aweze kuchangia katika hii mada, atuambie anahisi tatizo liko wapi? Mbona vifo vimekuwa vingi hasa kwa jinsia ya kike?
Yeah, watoto wa kike.
Eh, tatizo liko wapi?
Yeah.
Kupitia 0114295974, 0114295974. Tatizo liko wapi? Mbona sasa watoto wa kike imekuwa sasa hatufeel kama tuko salama katika nchi yetu sisi wenyewe? Yaani kila ukikaa ukiangalia habari, dakika kwanza pili kifo, sijui nani ameuliwa wapi.
Yeah.
Dakika kwanza pili sijui nani amepotea. After a week unapata amepata sijui mahali gani, amekatwa katwa. Yaani mm, mm.
Na ameuliwa kinyama. Mm. Inasikitisha sana. So tunapatia msikilizaji wetu fursa atuambie tatizo linaweza kuwa liko wapi.
Mhm. Eh.
Kupitia ujumbe mfupi ama tupigie simu ni 0114 29 59 74. Dakika 36 zimekatika baada ya saa 4 saa za Afrika Mashariki. Ni JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.